Na mtazamaji wa Zinjibar TV, katika kipindi chetu cha Staajabika, mara baada ya kutoka mjini, hatimaye tumefika sasa katika eneo la tukio, na Staajabika yetu ya leo itaangazia kuhusiana na matunda na tunda ambalo tutakalokuwa nalo siku ya leo, kama ulivyoona nimelibeba hapa, nalo si jingine isipokuwa ni tunda la shokshoki, na Alhabibu hapa naye ndo ametoka kuchuma. Yani tupo katika eneo la tukio. Basi endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji mpendwa, kuweza kujua sasa hili tunda la shokshok nini staajabika yake. Mimi ni Watamaaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV tumekita kambi hapa kaskazini mwa Zanzibar, Mahonda Mwanakombo, lakini maarufu ni kwa Mwarabu. Hapa ndipo ambapo tutakapokita kambi siku ya leo kuweza kukudadavulia na kukuchambulia kuhusiana na staajabika ya tunda la shokshoki ambalo linapatikana katika visiwa vya marashi ya karafuu hapa Zanzibar. Basi endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji mpendwa, falyatafadhal mashkuran majura kutoka hapa Mahonda Mwanakombo kwa Mwarabu. Endelea kuwa nasi inshallah. Tunasema kwamba mambo kangaja huenda yakaja na jambo na mwenyewe. Tunaye hapa muhusika ambaye atakayetuchambulia kuhusiana na habari nzima inayohusiana na shokshoki. Naye kwa faida yako mtazamaji mpendwa atajitambulisha jina lake pamoja na kutueleza kuhusiana na aina za shokshok na miti na mambo kadha wa kadha. Tuko shambani leo katika Staajabika na hili ndilo tunda la shokshok. Alhabib, tafadhal mashkuran majura, jitambulishe pamoja na kutueleza kuhusiana na hii shokshok. Karibu sana.
Jamani, asalamu alaykum jamani, kwanza nawatambulisha jamani, hizi ni shokshoki jamani, ni matunda maarufu sana Zanzibari. Yaani ni matunda number 1. Ukizungumza matunda number 1 Zanzibar, haya matunda nashika number 1. Ni matunda mazuri jamani. Haya ni matunda jamani, yanaliwa. Ni fruit, unaweza kufanyia juisi na anakula mtu yoyote, mtoto, mtu mzima, kijana, mzee, wote wanakula. Ni matunda maarufu sana ndani ya Unguja, Zanzibar yetu hii. Mimi hapa naitwa Azizi Waris Saidi, napatikana Mahonda kwa Waarabu Mitondoni. Tunapatikana hii mitondo yetu na tuna shamba pia ya hii mishokishoki na tunakodi mashamba mengine ya mishokishoki. Jamani, ni matunda jamani kwa Zanzibar ni matunda maarufu pendwa, na wageni wetu hawa leo wametoka mjini, wametufuata hapa shambani kwa ajili ya kufanya hii interview yetu hapa, wamekuja na pia tutawapeleka kwenye shamba yetu nyingine tunayo.
Ndio.
Matunda haya jamani yapo aina kama tatu.
Naam.
Cha kwanza kuna rangi ya red.
Ndio.
Pia kuna rangi ya manjano jamani, tunayo shambani, mtaenda kuyaona. Pia vile vile ya matunda yana staajabu moja. Ukila ile tunda lako kwanza ili kama utakuwa asubuhi hujanywa chai, wallahi utakula kwa sababu linashibisha la kwanza ile.
Ndio. Katika faida hiyo.
Katika faida ya kwanza hiyo. Faida nyingine jamani, ile tunda kwanza unapokula.
Lakini Alhabib, kabla kwenda kwenye faida kwanza, bila shaka ungemjuvya mtazamaji kuhusiana na, umetuambia kuna rangi nyekundu na kuna rangi njano, ambao kwa wale watu wa mpira wananchi Young Africans rangi zao zipo na Simba Sports Club rangi zao zipo vile vile.
Bila shaka njano. Yes. Kuna Simba na Yanga. Na yes, kwa sababu hii
Sasa hii miti kwanza, tuanze kwenye miti.
okay, bila shaka.
Kuna miti ya aina ngapi ya shokshoki?
Shokshoki bwana, kuna miti ya aina hiyo mbili.
Ndio.
Sawa jamani?
Naam.
Huu mshoshoki mmoja una mti wake ni aina yake ni kama unavyoiona hii, inatoa nyekundu tu.
Ndio.
Na kuna mti mwingine unatoa ni njano tu.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Nakumbuka pia kuna mteja wetu mmoja tulimsafirishia ipo Dar es Salaam.
Naam.
Yeye ni mpenzi wa Simba sana damu.
Ndio.
Ilikuwa ni jana nakumbuka hiyo, tukamtelea shokshoki za manjano.
Ndio.
Sasa wakati anafika kule mzigo kufungua, ananipigia simu, bwana umenikera sana.
Naam.
Na ambaye nimekukera kwa sababu gani? Umeniletea shokshoki za njano na mimi Simba.
Allahu Akbar.
Akasema Allahu akbar jamani. Na ambaye kuna mbea mapema.
Maanake tunaingiza kwenye michezo nini ya mpaka katika mambo ya matunda, basi watu wana ushabiki wa hivyo.
Mpaka kwenye Simba. Sasa mimi mwana Simba umeniletea rangi ya njano, umenikera sana.
Ndio. Naam.
Nikamwambia sikujua jamani, lakini utanisamehe. Shokshoki kuna aina mbili jamani.
Ndio.
Kuna za njano na nyekundu jamani.
Naam.
Tutaonesha za njano zilipo kwenye shamba nyingine. Hii ni nyekundu jamani wapendwa.
Ndio. Ndio. Naam.
Na matunda haya jamani.
Haya, sasa hapo hapo kuna za njano na kuna nyekundu. Katika hizi za njano na nyekundu kuna ambazo umetuambia kabla kuingia hewani hapa, kuna zile ambazo za kutoka nyama na kuna zile ambazo hazitoki nyama.
Yeah. Okay. Yes. Ndo nataka nije hapo.
Katika kuelekea huko vipi?
Zinazotoka nyama zote zinayo. Kuna njano inatoka nyama, kuna hii nyekundu pia inatoka nyama.
Ndio. Naam.
Lakini vile vile kuna aina nyingine nyekundu haitoki nyama, kuna aina nyingine ya manjano pia haitoki nyama.
Ndio. Vipi katika hili?
Ushafahamu eh? Mfano huu hapa mwekundu nyama haitoi.
Ndio. Hii haitoi.
Lakini kuna yes, nyama yake hii haitoi.
Ndio.
Lakini ipo nyekundu nyingine ni best grade number 1 ambayo sisi tunaita VIP.
Naam. Ndio.
Kwetu sisi hii ilikuwa haitoi nyama tunaita ni kali.
Naam.
Sio kama ni kali lakini tamu, lakini kwa mtu ambaye hajawahi kula shokishoki akila hii atasema ni best number 1.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini kwa mimi mwenye shamba siwezi kusema hii number 1 kwa sababu hii haitoi nyama.
Kwa sababu gani? Ah, ndio. Kwa nini sasa ambayo huwezi kusema number 1 hii haitoi nyama, na ipi hiyo number 1 na kwa nini ikawa number 1?
Yes, kwa sababu number 1 ni kitu ambacho kinachobambua, kwa sababu wateja wengi wanapenda shokishoki ambayo inabambua kwa mkono hivi.
Ndio.
Unatoa shokishoki yako hiyo unakula unabambua. Lakini mimi nikila mdomoni mwangu, bismillah jamani, nakamata kufonza.
Naam.
Nyama haitoki lakini ipo nyingine unatoa hivi kwa vidole bila kutia mdomoni.
Ndio. Bila kutia mdomoni.
Hiyo ipo, nitaenda kuwaonesha jamani kule.
Ndio. Sawa sawa, tutaiona inshallah, eh?
Ipo. Ipo pia.
Ndio.
Na ipo manjano hapo, ipo kama hivi, haitoi nyama. Lakini vile ipo nyingine inayotoa nyama kwa vidole kabisa hivi.
Ndio.
Hii ni ngapi hizo? Aina 2 kwa 4.
Mbili.
Sijui umeelewa hapo.
Hapo kidogo umeniacha.
Nimekuacha kwa 4.
Aina 2 kwa 4 vipi?
Kuna kwa maana hii ipo ambayo haitoi nyama, inayotoa nyama nyekundu hiyo.
Naam.
Mbili hizo.
Ah, nimekuelewa.
Sawa?
Ndio.
Lakini na kule kuna njano pia. Ipo inayotoa nyama, haitoi nyama.
Ambayo haitoi na sawa.
Kwa maana kuna aina 2 kwa 4.
Kwa 4 hapo nimekuelewa vizuri sana, maana twende taratibu ili na mtazamaji awe pamoja na sisi.
Umeelewa pale kina vizuri eh? Ya tazama kwenye kipindi chetu. Ndio maana nikakwambia ni hivyo.
Naam.
Bila shaka lakini nitaenda kuwaonesha moja baada ya mwingine.
Baada ya nyingine. Ndio.
Taambia hii inatoa nyama. Leo tunayo hii nyekundu haitoi nyama. Kwa sisi tunaita kali, lakini sio kama ni kali, ni nzuri, lakini utoaji wake mpaka utie mdomoni.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna nyingine unaita mdomoni unatoa tu hivi. Kokwa kwake, nyama kwake.
Ndio.
Hiyo yenyewe ndio inaita VIP. Mimi mwenye shamba naita ndo tamu best.
Besti. Sawa. Asante. Na kwamba hizi ambazo zinazotoa nyama na ambazo hazitoi nyama, wateja wako au watu wanaopendelea zaidi ni shokshok za aina gani?
Haya. Kwa wanaume, kwa sababu wanaume na wanawake tumetofautiana jamani. Wanawake wanapenda sana vitu vya urojo urojo.
Namna gani? Ndio.
Lakini hiyo kwa wanawake ni best.
Ambayo hii haitoi nyama.
Haitoi nyama kwa sababu ina maji, ina urojo urojo.
Naam.
Lakini kwa mimi mwanamume, hii kwangu mimi sio best.
Naam. Ndio.
Napenda kitu kikavu.
Ah, unapenda ambayo inayotoka.
Ambayo hiyo mimi binafsi naiuza bei hali, ambayo naita VVIP au VIP.
Ah, ndio. Sawa.
Ipo.
Ah, ipo.
Hiyo ndo wanaume wanaipendelea sana.
Naam.
Ambao nikiuchuma mshosho kimoja hiyo haikai.
Ah, ndio. Sawa.
Inafungwa kama hivi inaondoka.
Naam.
Hiyo inapendwa sana na wanaume. Ni kavu kwa sababu ya ukavu wake, yes.
Ndo tofauti yake.
Alafu na vile unatoa hivi tu, kokwa kwake, nyama kwake.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini hiyo wadada zetu wanaipenda sana kwa sababu ya kufonza na ina maji na ni tamu.
Ndio.
Hizo ndio aina za shokishoki zilipo.
Tunaambiwa kwamba kuna ambazo za Zanzibar, lakini kuna ambazo mnasafirisha nje ya mipaka ya Zanzibar, ikiwemo katika nchi ya Oman.
Yes. Yes, bila shaka.
Vipi katika hili?
Oman sana wanapendelea sana zinazotoka nyama. Wapenzi wa Oman wengi tunasafirishia wanazotoka nyama.
Ndio.
Na pia tunasafirisha tunapeleka Kenya hapo pia kuna jamaa zetu tunapelekea.
Ah, Wakenya nao mnao.
Yes, wanaagiza pale Kenya, wanapokea mzigo wao.
Ndio.
Tunasafirisha mpaka Kenya. Dar es Salaam delivery kila siku tunayo ndani ya Dar es Salaam.
Ndio.
Wateja wanalipia, tunaingia online kwenye TikTok, tunakuwepo live kila siku. Wateja wetu wanalipia kila siku, tunasafirishia pale mzigo wao, alhamdulillah.
Ndio.
Lakini kuna wateja wengine tunapelekea Oman.
Asante.
Kuna mteja mwingine pia yupo Canada pia tunapeleka.
Mnapeleka kwa mpaka nchi ya Ghana. Chochote kwa sasa kwa kumalizia, kwa sababu tuna safari ya kuelekea sehemu nyingine, unamwambiaje mtazamaji?
Bila shaka. Jamani, mimi naambia wapende sana shokishoki.
Ndio.
Alafu shokishoki ni tunda adimu. Yaani katika matunda yenye msimu mkubwa Zanzibar ni shokishoki.
Ndio.
Ukiacha na matunda mengine yote. Matunda yana nguvu sana.
Naam.
Japokuwa kuna zile karafuu wenyewe wanaita nini? Wanaita kitu gani karafuu? Zao la karafuu.
Zao la karafuu.
Lakini ukilichanganya zao la karafuu na ile la shokishoki, basi mimi nachagua zao hili la shokishoki.
Ndio. Asante. Tunda ambalo la asante.
Nawapenda sana jamani, na nawaambia karibuni sana Mahonda Zanzibar.
Asante sana. Mahonda Zanzibar, tunda ambalo linalopatikana Zanzibar pekee. Shokshok. Kwa sasa tunaweka nukta hapa, tunaelekea sehemu nyingine.
Mimi naitwa Abdallah Said Kasim, mkazi wa Mahonda, mkulima wa shokishoki. Nimeanza kulima shokishoki toka mwaka 1997. Nimepanda mwenyewe mishokishoki hii, nimeanza kuzaa 2001. Nimetumia miaka 4 toka kupanda. Ndio nimeanza kazi ya shokishoki 2001 mpaka sasa hivi nafunga mwenyewe, nauza. Faida zake shokishoki, Kwa mama mwenye kunyonyesha zinatia maziwa mengi sana. Mie mwenyewe ninaiona akiwa mke wangu ana mimba, basi wakati wa kunyonyesha maziwa yanakuwa mengi kuliko hakuna shokishoki. Shokishoki ni nzuri na zina faida kubwa sana. Mie kuna mmoja tu napata mpaka 3,500,000 shokishoki mmoja kwa mwaka.
Kwa muda gani?
Mwaka mzima ukizaa napata mpaka mashada 100 huko mmoja kule. Kama jamaa atakwenda kuonesheni mtauona tushauvuna huo. Faida inayo kubwa sana, na kwenye mwili na rutubisha mwili unakuwa mzuri. Ukiwa unakula shokishoki hata wakati wa baridi hupati baridi, zinatia joto hizi.
Kwa jina naitwa Juma Raja Mwinyi, mkazi wa Mahonda Mkataleni, kijiji cha Mkataleni. Hapa tunafunga shokishoki kutoka Zanzibar Mahonda, na shokishoki hii kwa hapa Zanzibar inapatikana Mahonda kwa mkoa wa Kaskazini, na kwa upande wa nchi nyingine kwa kutoka Malaysia na Thailand inapatikana pia, zinakuwepo. Na hapa tunapoendelea shokishoki hizi tunapozifunga hapa kuwafanyia wateja kupata huduma nzuri ya kula, kupata unafuu wa afya ya mwili wao.
Mtazamaji, ni kwamba hatuna la ziada sasa kutokea hapa Mahonda, tunasema Mwanakombo Mitondooni kwa Mwarabu, ambapo tulikuwa na kipindi chetu cha Staajabika. Kwa hakika tumestaajabika kweli kweli kuhusiana na tunda hili la shokshoki. Sina mengi zaidi ya kuweza kuzungumza, yashazungumzwa, mimi tena nitakuwa na haribu, bali hatuna la ziada, tosheka tu na kujua umuhimu wa tunda hili la shokshoki ambalo linapatikana hapa Zanzibar, lakini asili yake huko, na hapa nilipo nipo katika mti au shokshoki aina ya Thailand. Hatuna la ziada basi, kwa maoni na ushauri juu ya kipindi chetu tupigie kupitia 0773071409, 0773071409. Kwa niaba ya crew nzima Zinjibar TV, mimi ni Watamaaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran.